Giza linaleta madhara, na madhara ya kwanza ya giza katika maisha ya watu ni kuleta mauti. Watu wengi wamekufa kiroho na kimwili, lakini wakiwa wanalitaja jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mahali wanapokaa kuna kiti cha enzi cha ufalme wa giza. Na ndio maana nimekuja kukwambia umuhimu wa ufalme wa mbinguni katika maisha yako. Faida ya ufalme wa mbinguni katika maisha yako ni kukuondolea viti vya enzi vya ufalme wa giza, kwa sababu viti vya enzi vya ufalme wa giza vinaweza kuwepo kwenye maisha yako pasipo wewe kujua. Na ndio maana Mungu amenituma nizungumze kwa habari ya ujumbe huu, ili wewe unayenisikiliza upate kuelewa, ili wewe unayetazama upate kujua ya kwamba kuna viti vya enzi vya giza vya ufalme wa giza katika maisha yako na vinahitaji kuondolewa. Na ili viondolewe, lazima upate ufalme wa mbinguni. Ukisha upate ufalme wa mbinguni, maana yake nuru ya Yesu Kristo imeingia kwenye maisha yako. Neno linasema nuru yang'aa gizani, maana yake nuru itaingia mahali ambapo kuna giza, na mahali ambapo kuna giza ujue kuna kiti cha enzi cha ufalme wa giza. Maana yake inawezekana wewe ulione ile giza, lakini nuru ikishaingia kwenye maisha yako itakusaidia kujua ya kwamba hapo eneo kuna giza ama hakuna giza. Na kwa sababu hiyo uwe na uhakika nuru mahali ambapo inakuwepo, basi ujue giza litaondoka, na giza likiondoka, basi kiti cha enzi cha shetani kitaondoka. Ndio maana ninazungumza kwa habari ya viti vya enzi vya shetani ama viti vya enzi vya ufalme wa giza vitaondolewa, kwa sababu wewe mwanadamu kwa macho yako ya kawaida huwezi kujua kwamba mahali ulipo kuna kiti cha enzi cha shetani. Na ndio maana neno linasema kwenye kitabu hiki kwamba Antipa alikufa mahali ambapo alikuwa anaabudia. Hakujua ya kwamba mahali alipo Antipa palikuwa na kiti cha enzi cha ufalme wa giza. Ndivyo ilivyo hata sasa. Inawezekana unahangaika kutafuta msaada wa kimungu, maeneo mengi umezunguka na kutafuta msaada wa kimungu, lakini usione kuupata, kwa sababu mahali unapokimbilia hujui kuna aina gani ya kiti cha enzi cha ufalme wa aina gani. Ndio maana neno linatuambia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ili uweze kuyapata mambo mema kutoka kwa Mungu, lazima kwanza upate ufalme wa mbinguni. Inawezekana unahangaika unatafuta msaada wa kimungu, lakini mahali unapokimbilia hujajua kuna kiti gani cha enzi kinachotawala katika ile eneo. Ndio maana Mungu amenituma nikwambie kwamba faida ya kwanza ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni kuondoa viti vya enzi vya ufalme wa giza. Kiti cha enzi kilichowekwa na maadui zako katika maisha yako. Inawezekana kwenye nyumba yako unaishi, lakini hujajua kuna kiti gani cha enzi kimewekwa katika ile eneo, na ndio maana limesababisha madhara ya mauti. Unakuta kuna mtu anaishi katika nyumba yake, lakini nyumba imekuwa ni changamoto. Mapepo yamekuwa ndio nyumba yao ya kuishi, wachawi wamekuwa ndio sehemu yao wanapofanya makazi yao, waganga wamekuwa ndio sehemu wanapofanya mashughuli zao za kiuganga. Nataka nikwambie, ukiupata ufalme wa Mungu katika maisha yako, viti vya enzi vya giza vitaondoka mahali ambapo unaishi, vitaondoka katika eneo lako la biashara, vitaondoka katika eneo lako la kazi. Hakutakuwepo tena na mkono wa giza katika maisha yako, kwa sababu viti vya enzi vyote vitaondolewa vya ibilisi katika maisha yako, na madhara yanayoletwa na mauti, yanayotokana na mauti kwa sababu ya kiti cha enzi cha ufalme wa giza kitakuwa kimeondolewa.